Sawa wewe nenda.
Uwe na siku njema. Funga mlango basi.
Sawa sawa.
Sasa shika hii kifunguo.
Ah, sawa.
Usitoe kitu chochote. Mtu hata kaja akakuomba nini wacha.
Sawa.
Ha? Na wewe mwenyewe sitaki ukitoka. Rukia, usitoke kwa huu mlango wewe. Maana hii ni Nairobi, weza jitokezelea hivi nje ukashikwa na watu. Watu wanaibiwa huku bwana, sawa?
Sawa.
Haya.
Ah, basi good day.
Ah, same to you.
Haya.
Okay. Chelewa jamani.
Usitoke. Eti nisitoke kwani mimi ni kwa sofa? Hey, lazima nijue Nairobi hii. Ah, mwanzo ngoja ninakumbuka. Acha nipigie yule kijana wa Facebook, yule handsome boy. Acha nimpigie. Ah, acha nitolewe mitaa bwana eh. Hey. Kigalo mbona halishiki? Huyu ndo ninamtegemea nionyeshe viwanja mie huku. Nampigia mara mwisho. Kama hatashika basi itabidi nirudi tu ndani, mimi sina uwezo mwingine.
Eh bwana. Nitakupigia to kumi omaete eshida yarenge igoro riria ekero twaumeranete na James tukachaka kogamba ebinto biria. Aye tokumia kila kitu itakuwa sawa. Kuna mtu ananipigia ngoja kidogo halafu tutaongea. Sawa sawa, hebu niongee. Sawa. Haya. Sawa. Halo?
Halo.
Eh. Ah, teba baba gaki baba yane.
Uko wapi wewe ushiki simu? Jana nilikwambia masaa ni saa 3. Lengo kisha akaenda zake kazini, wewe uonekani.
Sauti yako ni nzuri. Eh. Sawa, sasa itakuwaje?
Sasa nijueje mimi? Unajua nitakurudi mapema, mimi sitakuja shtukiziwa siku hapa ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe nina nongo mbaya kweli kama nini. Fanya haraka.
Uko wapi? Oh, sio. Hujaniona? Mimi na nimekuwa na akororire baba yane njwa no muya sana uli.
Oh! Ha. Ah. Mashaka gani mu? Atanikoma. Mimi hata sitaki ujinga huo, nitamkomesha utu huu. Ah ah. Koma huko huko. Hey! Koma na unikome sana huko.
Tafadhali, tafadhali sita nini. Najua nimechelewa tu dakika kidogo.
Tafadhali kitu gani? Hey, hey. Yaani wewe ile picha uliyoweka Facebook kumbe si yako.
Baba gaki.
Mimi nilikuwa nafikiri mwanamume mwenye height, mwenye kifua, mwenye madevu mazuri, kumbe ni wewe.
Kwani ilikuwa Angalia, nimechelewa tu dakika. Ni mimi tu, ile picha ni yangu.
Naomba unikome.
Tafadhali.
Naomba unikome. Tena unikome sana.
Tafadhali.
Ah ah, koma.
Teba bwana ngukwakera ande esimi. Alafu hiyo milioni ngapi? Sa milioni 10. Sawa, fanya hivyo tu, haina shida. Tebu ati shida shughulika shughulika. Sasa tafadhali.
Ngoja.
Ah, iko tebu ati sita.
Unajua yule dada yangu ana roho mbaya sana. Ni mbaya kweli kama ni hataki mimi nitoke nitembee. Hebu nione.
Ah, sio na wasiwasi. Tebu ati sita wao muyapi. Aro muya.
Pesa iko kwa hiyo pesa.
Tebu ati sita.
Sawa.
Sasa.
Sasa kama pesa iko tutatumia pamoja, sawa?
Haina shida. Hebu nione kwanza nywele yako.
Ah ah, nywele zangu ni mbaya mbaya kabisa, hata hazinini.
Lakini mbuyole.
Onekana kabisa. Pita pita pita. Sasa ndio umesema unifanyie kila kitu. Unajua mimi nataka kwa kila kitu.
Sasa unajua, wacha nikwambie. Kwetu huko kuna matoke. Unajua matoke? Wasiwasi unaona?
Lakini mimi sitaki matoke.
Wacha wasiwasi bwana.
Mimi nataka nipeleke kwa restaurant nzuri hapa Nairobi, nikale pizza, kama ni pizza, kama ni burger nzuri ile.
Alafu mama, kakienio bwatakaya. Alafu sasa sister, si tunaenda kwako leo.
Ah, sasa hatuwezi enda, lakini wewe kama kuna pesa nitumie hapa pesa, nitumie pesa hapa.
Haina.
Uko na pesa ngapi hapo cash?
Ah, baba no muya.
Kwetu huko nikikufikisha huko matoke iko unakula vizuri, unakula ukoboka mambi stori echae yoka.
Mimi lakini sitaki matoke, nitaka nipeleke kwa restaurant kubwa kubwa.
Mwana omuya maega omerete
Nikale pizza, burger.
eh sijali.
Alafu nataka sasa hivi unitumie pesa. Nataka unitumie pesa.
Ni nini wewe? Ah, kelele za nini?
Anti.
Anti ana nini?
Ako na jamaa pale.
Jamaa mgani?
Mimi sijui.
Ah, hebu twende ukanionyeshe. Rukia mimi, mambo ya Rukia bwana. Ah.
Hapa, hapo, hapo, hapo. Ndio huyo, ndio huyo.
Rukia. Rukia! Unafanya nini wewe?
Si ulikuwa umeenda kazini wewe?
Hebu njoo. Rukia njoo. Yaani wewe, na wewe ni nani wewe? Ha?
Ah, wewe muache kitu gani sasa mimi kwani
Nimwache nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Ha? Ni nini?
muache. Haya.
Rukia. Mimi si nimekuacha ndani ya nyumba wewe.
Hata kama kwani mimi sina right ya kutoka nje pia mimi. Mimi nitakuja Nairobi. Wewe mwenyewe utakuja nini? Hujai ndio hata kunipeleka out at least nikaangalie Nairobi. Mimi sasa ndo nikaona heri nitafute mtu anipeleke nikaangalie Nairobi vile kulivyo.
Rukia, yule ni nani? Unamjua kwao?
Nilipata Facebook.
Hivyo hivyo sasa.
Eh?
Nilikwambia huyo atakufanyia maneno.
Ulimpata wapi?
Sio ulinikataza siku ya kwanza.
Facebook.
Ndio huyo sasa.
Rukia jamani, wewe wajua mambo ya Nairobi?
Ndio huyo sister yako sasa.
Watu wanauliwa huku bwana wewe. Eh? Mwangalie.
Finya hapo tena.
Na yule ni mwanamume. Ni mwanamume wa kukutosheleza wewe.
Mimi hata sitaki simu, sina haja naye.
Wataka nini?
Pesa tu yani, mimi nataka tu hizo pesa.
Mjinga wewe. Mwangalie. Hebu twende huko haraka, pita. Pita twende. Twende haraka, twende twende. Mjinga sana huyu mtoto.
Enda.
Rukia bwana, sikiza. Hii ni Nairobi. Siku zote nakwambia, yaani ulikuwa waja hapa kwangu kunionyesha vitu kama vile. Eh? Rukia una nini lakini wewe? Ha? Nakuuliza una nini wewe? Yule ni mume wa kukuoa.
Hapo tena. Mwambia hawezi kaa kwa nyumba. Alifuata huyo jamaa.
Una nini wewe lakini?
Huyo jamaa alikuwa na simu mbili ndio maana alimfuata.
Eti simu mbili za nini?
Alikuwa na simu mbili kubwa. Moja anaongea hivi, anaweka tena kwa mfuko, anatoa hii nyingine.
Hebu nyamaza nawe, si mbili kitu gani za kuhusu nini? Ziwe mbili ziwe tatu za kuhusu nini wewe?
Si ni kweli?
Rukia, Rukia.
Si ndio?
Nini?
Ulipata vipi yule mwanamke?
Facebook.
Facebook.
Haya. Sasa sikia sasa.
Hey.
Tuambie wewe atatufanyia mambo huko.
Yaani wanaume wa Facebook wewe ndio wanaume wa kudate. Umeacha wanaume Mombasa kule waje kufuata wanaume Facebook. Shwari.
Kwani si waume wa Facebook?
Uko serious wewe?
Bora maelewano.
Alafu hata mwezi enda mahali ya maana, lazima muingie tu hapa, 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 hapa.
Imagine.
Tuende pale, tuwe hapa, wewe kuhusu nini?
Ngoja nikuulize.
Mwanzo usinifuatilie maisha yangu.
Ah, hebu tulia.
Wasikia wewe, muangalie.
Nakusema hivyo hivyo. Nakuwa nakusema.
Rukia.
Wewe toka hapa na wanaume hapa nakusema.
Rukia. Rukia, usinichezee akili yangu Rukia. Rukia, usinichezee akili yangu wewe.
Si umpige, si umpige. Kaa huko upige.
Mwangalie. Utafanya hivi, ile miezi ama mwaka ulikuwa kwenu ukae kwangu hautakaa.
Nitakaa.
Ujitayarishe urudi kwenu Mombasa. Aibu ukazifanya kwa babako na mamako, si hapa kwangu.
Sirudi.
Unasikia? Hiyo ujinga unaona uniletea hapa aibu. Sasa pale ni mahali pa kwenda wewe na mwanaume kwenda kujificha.
Mimi nakujua wewe.
Ingekuwa ni mwanaume si angekupeleka hoteli.
Nakujua wasumbuliwa na wivu. Kumbe hujaacha wivu wako. Nimpata mume mwenyewe anistiri.
Nasumbuliwa na wivu. Ule ni mwanaume wa kunifanya mimi niwe na wivu na wewe?
Anazo pesa ndo maana.
Angekupeleka pale, mbona hakupeleka hoteli?
Sasa hata hizo simu maybe ni za kuomba.
Sijataka, sijapenda kupelekwa hoteli. Lakini nikitaka hata sasa nikimpigia simu sasa hivi hoja nichukua nipeleke.
Simu gani? Hata hizo simu zake zote sasa unaweza piga upate ziko mteja. Si ametoka hivi akiongea hivi akaenda, akajifanya anapigia simu.
Mwanamume wa Facebook. Wacha nikwambie sasa, kuanzia leo. Hizi Facebook zimeruin maisha ya watu sana. Unamwona Facebook ameweka picha, ako na gari, ako na kazi, niko na kampuni, niko na maduka, kumbe hana.
Basi mwambie sasa.
Anaweka akuwin. Na wewe mjinga uliyetoka kule bara, unakuja kuona picha pale ameweka sijui ni nini, unaona ni maana na pesa, na pesa, pesa gani? Mbona hakupeleka hata kama ni hoteli cha shilingi 3 ukanywa hiyo chai basi. Ha? Na nikuone ukimleta hapa kwangu utanijua wewe.
Nitakwambia mama, nitakwambia.
Ha?
Si mimi niko hapa.
Na wewe sikiza, usio ukienda, maana huyu sasa hata simuelewi.
Mimi hata nilikuwa tu hapa hivi. Hata nilikuwa naongea na jamaa mwingine na simu.
Hebu nyamaza.
Kupita hivi nikamuona huyu ako kwa kona hivi
Wataka niseme ulikuwa fanya nini pia wewe?
Alikuwa anafanya nini?
Wapi?
Wataka niseme alikuwa na msichana mwingine pale.
Saa ngapi? Msichana mgani?
Sawa, huu ni mtoto mdogo na wewe umeacha bwana, umeacha watoto, umekuja kufanya upumbavu huku.
Ah.
Maana ni upumbavu kuna nini?
Si bwana, kwani bwana si niliachana naye mimi? Watoto wana nyanya yao huko, wana shida gani?
Na
Mimi ni mtu mzima, niache nifanye nitakacho.
Sasa sikia sasa.
wewe ni mtu mzima.
Hata hivi ninapokuambia natafuta ile app inaitwa Instagram niingie, nitafute wanaume wengine huko.
Si basi hiyo uzima sasa utaenda kukaa nayo huko kwenu basi. Hapa sisi hatutaki watu kama wewe.
Ha?
Huku tunaishi watu wenye kuelewa.
Dadangu, yani umeungua akili kiwango hicho.
Sawa?
Instagram, Facebook, Twitter pia utaingia, si ndio?
Kote nitaingia, bora nipate mwanaume.
Akuzalishe tena au kwa mtoto ule mwingine. Sasa baba ya watoto
Wacha, wacha wewe, wacha. Usinitishe pesa kuanzia leo. Usinitishe. Oh, watoto wangu usinitishe. Si uko na mwanamume pale aweza kwenda kukuweka pale. Jua lote watu wakipita wanakuona tu ukifanya upuzi. Ni ujinga ule. Sikiza, acha nikwambie dadangu, nataka nikwambie leo leo ukae ukijua Nairobi iko moto. Nairobi wengi wamelia, wengi wamekufa, wengi wamedanganywa, wengi wamedhalalishwa. Ungeniuliza mimi ambaye nimekaa miaka 40 hapa, ndio nitakwambia Nairobi iko vipi.
cha tumzike tu, hakuna shida.
Watoto wasichana wanaokotwa kule, watu wameuliwa. Mtu amepata mwanamume leo, kesho yuenda kumuua. Ha? Lakini wewe hiyo hauifikiri kabisa. Wewe unaona mwanamume yuwa kutongoza tu leo, kesho uenda kuonana naye ataka kunioa. Umejua kwao? Ha? Ulienda kwao? Mamake wamjua? Alafu ni kabla gani huyu?
Angalia huko.
Ha? Ni kabla gani? Kisii. Hivyo hata kuna utatoka Mombasa mpaka Kisii wewe.
Maana ni mweusi na nywele kubwa. Kubwa, nywele amelea.
Sasa na wacha nikwambie vile alivyokuwa yule ni mwanamume wa kukulea wewe. Maisha haya yote tunaoishi nyumbani, utaenda Kisii wewe ukalime, ukale mboga za majani. Mtu ambaye umezoea chumvi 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 wewe. Rukia, una akili wewe?
Nisamee basi kama nimekukosea.
Sipige magoti mama. Si ni mama, si ni dadako mkubwa, sipige magoti.
Nisamee.
Nisamehe na jicho liko hivi. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Tabia gani lakini? Waniaibisha hapa mtaani ona huku. Watu lakini wewe mara nikija ho sijui nani amenitukana, ho dadako sijui ana nini. Yaani vituko kwenye huu mtaa, mimi sina amani. Gari yangu juzi hapa yatobolewa matairi kwa sababu yako wewe. Ha? Upigane na umama kule vichakani ukija. Lakini wewe nifanyeje mimi?
Mama msamehe.
Ha?
Msamehe basi. Nakwambia tukileta msamehe.
Rukia, na iwe mwisho.
Msamehe.
Na iwe, yani sitaki kusikia tabia kama hizi. Na kuanzia leo hautoki kwa hii gate. Unasikia?